Enyi binadamu, sikilizeni. Wavulana wanateseka katika dunia ya sasa. Kwa upande hasi, wao ni wakosefu wa utiifu zaidi, na kwa njia chanya, wao wako huru zaidi kuliko wasichana, na wanateseka kwa hali hiyo katika kipindi chote cha elimu kabla ya chuo kikuu. Hawakubaliki sana, ambapo kukubalika ni tabia ya utu inayohusiana na huruma, kuweza kuvaa viatu vya mtu mwingine na kuepuka migogoro. Na wako hatarini zaidi kupata wasiwasi na msongo wa mawazo, hasa baada ya kuingia balehe. Mwelekeo wa wavulana huwa kwenye vitu, lakini mwelekeo wa wasichana huwa kwa watu. Cha kushangaza, tofauti hizi ambazo kwa kiasi kikubwa huathiriwa na sababu za kibiolojia hujitokeza sana katika jamii za Skandinavia, ambako usawa wa kijinsia umehamasishwa kwa nguvu sana. Hii ni kinyume kabisa na matarajio ya wale wanaosisitiza kwa sauti kubwa kila siku kuwa jinsia ni wazo tu, lakini kijamii si kweli. Hili si mjadala, ushahidi upo. Wavulana wanapenda mashindano na hawapendi kutii, hasa wakati wa ujana. Katika kipindi hicho wanatamani kujitenga na familia na kujenga uhuru wao. Kuna tofauti ndogo kati ya kufanya hivyo na kupinga mamlaka. Shule ambazo zilianzishwa mwishoni mwa miaka 1800 kwa lengo la kufundisha utii hazikubaliani na tabia ya kupinga au kudhubutu. Haijalishi mvulana au msichana ana uwezo kiasi gani. Sababu nyingine zinazochangia kuanguka kwa wavulana ni pale wasichana, kwa mfano, watacheza michezo ya wavulana, lakini wavulana huwa na hofu sana kucheza michezo ya wasichana. Hii ni kwa sababu ni jambo linalosifiwa kwa msichana kushinda dhidi ya mvulana. Pia inakubalika kwa msichana kushindwa na mvulana, lakini kwa mvulana kushindwa na msichana mara nyingi haikubaliki, na mara nyingine huonekana kama ni jambo baya zaidi kuliko kushinda. Fikiria mvulana na msichana wa umri wa miaka 9 wakipigana. Mvulana hata kwa kushinda tu ataonekana ni mtu wa ajabu. Akishindwa ataonekana ni dhaifu, akishindwa basi maisha yake yanaonekana yamekwisha. Apigwe na msichana, ah! Wasichana wanaweza kushinda kwa kushinda ndani ya mfumo wao, yaani kwa kuwa bora kwenye mambo ambayo wasichana wanathamini. Kisha wakaongeza ushindi huo kwa kushinda pia kwenye mfumo wa wavulana. Lakini wavulana wanaweza kushinda tu ndani ya mfumo wa wanaume. Wakijaribu kuwa wazuri kwenye mambo ya wasichana, hupoteza hadhi mbele ya wasichana na wavulana. Inawapunguzia mvuto kwa wasichana na kuwafanya wasikubalike mbele ya wavulana. Wasichana hawavutiwi na wavulana ambao ni rafiki zao, hata kama wanawapenda kwa njia yoyote ile. Wanavutiwa na wavulana wanaoshinda mashindano ya hadhi dhidi ya wavulana wengine. Lakini kwa wavulana, huweza kumshinda msichana kwa nguvu kama unavyoweza kwa mvulana. Wavulana hawawezi na hawataki kushindana na wasichana. Haieleweki hata ni kwa jinsi gani wanaweza kushinda. Mchezo unaobadilika kuwa mchezo wa wasichana, wavulana huamua kuondoka. Je, vyuo vikuu hasa masomo ya sanaa na jamii viko mbioni kuwa sehemu ya michezo ya wasichana? Hii ndiyo tunayotaka. Hali katika vyuo vikuu na kwenye elimu kwa ujumla ni mbaya zaidi ya takwimu za kawaida. Ukiondoa programu za STUH, yaani sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati, bila kuhesabu saikolojia, idadi ya wanawake ni kubwa zaidi. Karibu 80% ya wanafunzi wanaosomea fani za afya, utawala wa umma, saikolojia na elimu, ambazo ni robo ya shahada zote, ni wanawake. Tofauti hii inaongezeka kwa kasi. Kwa mwendo huu, baada ya miaka 15 kutakuwa na wanaume wachache sana katika fani nyingi za vyuo vikuu. Hii si habari njema kwa wanaume. Huenda hata ikawa ni janga kwao, lakini pia si habari njema kwa wanawake. Kiujumla, si habari njema kwa jamii nzima.
Binadamu kama kiumbe hai, yaani Homo sapiens, tuko kwenye mapambano na viumbe hai wengine katika kutetea uwepo wetu ulimwenguni. Tuache kushindana sisi kwa sisi, yaani wanaume kwa wanawake, matajiri kwa masikini, mabwana na watwana, viongozi na wanaowaongoza. Hatufanani wala hatuna uwezo sawa kwenye kila kitu, hivyo hatuna budi kila mmoja kwa nafasi yake kumsaidia mwingine kuwa bora zaidi kwa ajili ya uendelevu wa viumbe wa aina yetu. Makala hii imeandaliwa na ndugu Mapinduzi Lerobi Seuri Snare Kveria Mbajila Kavava Kvango kwa uzoefu wake na kwa msaada wa maandiko ya wataalamu mbalimbali, hasa kutoka katika kitabu cha mwanasaikolojia tabibu mashuhuri duniani Jordan B. Peterson. Msimulizi wako ni mimi Maria Tobias.